Kuna namna hiyo nyimbo imekugusa, au sio?
Basi kuna namna fungu la kumi lihusike kwa jinsi ulivyopendelea kwenye playlist yako, si ndio bwana Tusho? Yeah.
Asante Too Short kwa kuifanya Ijumaa yetu imeanza bora kabisa. Na mimi bado tuko pamoja mpaka 3 kamili tutakapoweka nukta.
Oh yes.
Lakini kwa sasa nikukaribisha wewe ambao unatutazama. Leo ni Friday, tunaenda kuweka nukta kwenye wiki. Na wenyewe wanasema weekend huwa inaanza siku kama ya leo.
Yes.
Kwa hiyo tunakutakia heri kwenye siku hii ambayo tunaamini baadaye baadaye kwa watu ambao wanapenda kuanza weekend Friday wana enjoy.
Enjoy. Wakati tupo hapo, mzee wangu Ngalemwa pale akasema huyu ndio DJ Tusho. Nikamwambia ndio. Sijui alikuwa anataka mwambie nini DJ Tusho. Sijui alikuwa anataka mwambie nini.
Nataka kumsifu na kumpongeza kwa kazi iliyotukuka.
Oh yes.
Okay.
Anasikika, jina ni kubwa, liko kila mahali na wengine hawajamuona.
Kabisa kabisa.
Ah, kabisa.
Karibuni sana Central.
Sasa nimemwona. Asante sana.
Leo tunao ugeni hapa kutokea Kilwa na hii ni kuelekea Kilwa Festival na waratibu tuko nao hapa, watatuambia wao baada ya kujitambulisha, lakini nimefurahi pia kukuona mzee wangu. Na mimi mara mwisho tumekutana kwenye bunge la budget lililopita, acha hii amena bunge ile tulienda last time kwa ajili ya budget ya tukazungumza pale, yes, tukajua mazuri yanapatikana Kilwa, lakini leo pia tunao Kilwa Festival na hatuwezi kuzungumza zaidi kwa sababu wenye Kilwa yao wako hapa.
Lililopita, yes, kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio.
Karibuni sana Central.
Asante sana.
Habari za Kilwa?
Nzuri.
Hivi Kilwa salamu yao wanasalimiaje?
Ya kilugha. Kuna ambayo inafanana na Kiswahili nyepesi, habari ya lino.
Habari ya lino.
Lakini ile yenyewe ukayumuka.
Ukayumuka. Hiyo inaapia kwa kila mtu.
Yani kama vile umeamka. Ukayumuka ni kama kwa kila mtu.
Haiendani na majira, wakati wowote unaweza.
Wakati asubuhi akuta mtu atakwambia no, asubuhi ukayumuka, sawa sawa
Okay.
Ni kama umeamka.
Kama umeamkaje sasa, lakini mchana habari ya mtu ngati, jioni habari ya kitamuyo.
Habari ya Kitamoyo.
Habari ya Kitamuyo.
Safi sana.
Mtazoea.
Kwa kweli. Kilwa inasemaje?
Kilwa, labda nianze mimi niliyetokea huko.
Kwa kujitambulisha tuwafahamu zaidi.
Mimi naitwa ndugu Reeves Ngalemwa. Nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Kilwa, Comrade Mohamed Nyundo, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha hilo mnaloliita la Kilwa, lakini jina lake hasa ni Maji Maji na Ndete Festival.
Maji Maji na Ndete Festival.
Yes, Maji Maji na Ndete Festival ni annual observation, ni commemoration ya vita ya Majimaji ambayo ilianza miaka 119 iliyopita. Kwa hiyo mwaka huu ni anniversary ya 119. Lakini maadhimisho haya yalianza tangu 2010, ile kuofficiate maadhimisho haya, na yalizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Dr.
Dr. Jakaya.
Jakaya Kikwete, kwa kuzindua mnara pale ambao una majina ya mashujaa. Sasa kuanzia pale tumeendelea na michakato ya kuadhimisha kila mwaka katika skeli ndogo. Miaka mitatu iliyopita tukaanza kuishirikisha wizara kwa karibu sana, na mwaka jana tukapata GN. Tulipoonana Dodoma, tulikuwa tumealikwa kama wadau wa uhifadhi, yale mashirika yanayowakilisha jamii kwenye uhifadhi.
Ndio.
Tukaalikwa na wizara ili tushuhudie upatikanaji wa GN 3, GN ya mahali ambapo pamba iling'olewa, GN ya mapango mawili muhimu. Kwa sababu ile ni milestone kubwa sana. Kwa hiyo maeneo yale yana government notice kwamba sasa ni maeneo ya uhifadhi na sasa yanaweza kuendelezwa na kusimamiwa na serikali. Kwa hiyo ndicho kilichoko Kilwa. Kwa hiyo sasa hivi wana maandalizi kwa ajili ya tarehe 17 mpaka tarehe 20 ya kilele. Mgeni wetu ni swaiba wetu Dr. Hassan Abbas, ndio atakuwa mgeni rasmi akimwakilisha waziri, sababu unajua Songea kuna jambo kubwa na mama yuko kule, nadhani waziri atakwenda kule. Kwa hiyo wiki ijayo kwa Kilwa na Ndete patakuwa hapatoshi.
Kilwa na Ndete ni tarehe 17 mpaka tarehe
Karibuni sana.
Mpaka 10
20.
Yeah, mpaka 20.
20.
Yes.
I say. Na siku zote hizo inakuwa kinafanyika kitu gani tupitishe?
Karibu.
Asante, nijitambulishe, naitwa Baltazari Nyamusia.
Karibu.
Mimi ni mhifadhi kiongozi kutoka Makumbusho ya Taifa, lakini makazi yangu ni Makumbusho ya Vita Majimaji Songea. Na huwa tunashiriki pamoja na wadau kuendesha matamasha. Sisi Makumbusho ya Taifa kama wahifadhi na watunza tunu na urithi wa taifa unaoshikika na usioshikika, unahamishika na usiohamishika, basi matamasha haya pia ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviendesha na kuvifanya viwe jinsi ambavyo vipo. Kwa hiyo tamasha hili la kumbukizi ya vita ya Majimaji na Ndete Lina vitu vingi. Kwa tarehe 17 itakuwa ni ufunguzi, lakini siku hiyo kutakuwa na mdahalo wa wanafunzi wapate kujua maana ya historia ya uzalendo, maana ya mashujaa waliopigana. Lakini siku ya pili itakuwa ni kutembelea mapango ambayo yako mapango ya kihistoria ambayo yalitumika wakati huo kuhifadhi watu lakini na vyakula wakati wa vita Majimaji. Lakini siku ya tatu ni kwenda kutazama makaburi ambako wamezikwa mashujaa vita Majimaji. Na siku ya kilele ambayo ni tarehe 20 ni siku ambayo tunaenda kuweka mashada ya maua na kuweka silaha za jadi katika mnara wa mashujaa.
Moja ya kitu ambacho naamini Watanzania wale wengi watakaobahatika kuja kwenye tamasha hili la Majimaji ni kuitambua historia ya vita hii kwa upana pale ambapo imeanza.
Sawa sawa.
Kilwa. Kilwa ina historia pana, lakini mimi binafsi kitu pekee ambacho natamani kukifahamu na Mklauzania ambaye anafuatilia hivi sasa ni kuhusiana na zile silaha za jadi ambazo zilikuwa zinatumika kipindi ambacho mwaka 1905 Wajerumani sasa kwenye ile vita wanaopiga silaha zao zinageuka maji. Pale Kinjekitile zile dawa ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba zinatumika, kuna masuala fulani fulani ya pale mpaka hii leo zimegundulika pengine ni dawa au mitishamba ya aina gani, na pengine mtu ambaye atakuja kwenye tamasha hili atashuhudia, ataona utajiri wa historia kama hizo.
Ni swala zuri sana na linafikirisha sana kuhusu kwamba hii hamasa ambayo ilitumiwa na huyu shujaa, sisi tunamta shujaa kwa sababu ni mwanzilishi wa haya mambo ya hakupigana vita, lakini yeye alileta nadharia na nasa ya watu kupigana. Kinjekitile ni bwawa, lakini jina lake rasmi ambalo hata watu wengi wanaotazama kipindi hiki hawalifahamu, alikuwa akiitwa Nasoro Kindamba Ali Ngwale.
Kindamba
Ali Ngwale.
Ali Ngwale.
Yeah.
Kindamba sio
Alafu kuna Ali.
Ali.
Alafu kuna na Ali.
Ewa.
Kindamba Ali.
Tuendelee mzee wangu.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni kama nabii, lakini aliweza kuhamasisha wa Matumbi na wa Ngindo waweze kupigana na silaha za Wajerumani ambazo zilikuwa ni bunduki na vitu vingine. Lakini sasa kwa kutumia ujasiri na hamasa ambayo walitumia kutumia hiyo dawa ya maji ambayo iliwahamasisha kwamba wasipate hofu, wapigane kufa na kupona ili kuweza kutetea maslahi mapana ya taifa lao, utaifa wao. Kwa hiyo silaha hizo zilikwenda zikatumika, wanaamini. Historia inatuambia kwamba zilitumika wakati fulani vizuri kabisa na watu wakaamini kwamba zinafanya kazi, lakini kulingana na matatizo, kulingana na jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakitumia, walikuwa na makatazo kwamba ukiwa vitani labda usirudi nyumbani. Sasa ukirudi nyumbani ukikutana labda na ndugu yako, kwa maana ya familia yako, basi utakuwa umekiuka miuko. Kwa hiyo ni kwamba wakiwa wanaondoka walikuwa ama wanaogeshwa ama wanawekwa kwenye paji la uso, basi akienda vitani atakuwa na hamasa ile ya kupigana, na kila mtu akidondoka basi anasonga mbele na kuendelea na safari, ili mradi tu waweze kupambana na huyo Mjerumani ambaye alikuwa na silaha kali.
Na mzee wangu Ngalemwa, unapozungumzia zile biashara kubwa duniani miaka hii 1905, kati ya eneo ambalo linataja kuwa salama na biashara hizo kufanyika zaidi ni Kilwa, kupelekea mji ule kuwa na fedha yake ambayo kimsingi bado inaacha alama kubwa. Moja kitu ambacho watu wengi wanajiuliza sasa hivi, Kilwa si ya miaka ile ya nyuma kwamba ilikuwa inaaminika, unapokuja wale matajiri wakubwa wanapata zile huduma za ki 5 star hotel za miaka hiyo. Pengine tamasha hili la Majimaji namna gani ambavyo linakwenda kuongeza thamani ya Kilwa, uchumi wa Kilwa, kuongeza mnyororo wa thamani?
Yeah, lengo kubwa ya matamasha haya, lengo kubwa ni kulifungua eneo husika. Kama nilivyosema, miji ya kihistoria kama Kilwa, hata ya wenzetu kama Bagamoyo, Mikindani, wapi, katika zama za sasa ni kama miji ambayo imestall kidogo, lakini miji ilikuwa maarufu sana. Sasa tunapokuwa na matukio ya kila mwaka kama haya, unakuwa na uhakika kwamba kutangaza sana haya mambo mengine itawezekana. Sasa hivi kwa mfano huu mji wa Kilwa unaosema pale Kilwa Kisiwani ni urithi wa dunia ule sasa, na iko chini ya uratibu wa usimamizi wa UNESCO. Ingawa lengo letu kubwa leo ilikuwa ni kufocus kwenye Majimaji na Ndete, lakini tunauona uhusiano wa resources zilizoko Kilwa zote za kihistoria na hata hizi za tunaita natural resources. Kwa mfano sisi tuna beach nzuri, tuna bahari, tuna maeneo yanafaa kilimo, tuna mbuga za wanyama jirani, tuna vitu vingi sana vizuri, tuna madini. Kwa hiyo nachotaka niseme ni nini, nikirudi kwenye Majimaji, Tukiifanya Majimaji kwa kiwango cha kuiunganisha na rasilimali zilizoko maeneo yale. Unajua tuna kwa mfano Mwalimu Nyerere National Park iko jirani. Kwa hiyo kwa mfano TANAPA wakiruhusiwa kuiuza Mwalimu Nyerere National Park sambamba na mapango makubwa, maki ile network ya caves zaidi ya 20, tumepata majini ya mapango mawili makubwa, lakini ambayo kuna watalii wanaopenda kufanya utalii wa mapango. Akitoka kuangalia wanyama angeweza kuja pale Kilwa, ni karibu sana, akaangalia mapango, akatoka hapo akaenda kuangalia mji wa Kisiwani, akaogelea na maji ya bahari. Sasa tunataka hiyo itinerary ikitengenezwa, korido nzima hii ya Majimaji kuanzia Kilwa mpaka Songea, hata tuitambue kama ni tunaita Majimaji Tourism Corridor, kwamba kila mahali ambako vita hii iliigusa paweze pia kuingia kwenye kumbukizi, lakini pia ilete faida sasa kwa kizazi cha sasa. Kwa hiyo Majimaji tunaamini itakuja kufungua maeneo yale yaliyofungwa kaskazini mwa mji wa Kilwa, lakini pia itakuja zaidi ku amplify kinachojulikana tayari kwenye miji mikubwa kama ya Kilwa.
Tunakwenda kumalizia, kwa nini mtu aje kwenye tamasha hili la Majimaji na Ndete, na pengine nani anaruhusiwa kuja? Kuna utaratibu labda wa kiingilio siku zote hizo ambazo mmetaja? Yote hayo waweze kufahamu kuhusiana na tamasha hili. Karibu.
Nitalijibia hilo pia haraka haraka. Hili ni tamasha la Watanzania. Hili ni tamasha la watu wote, kwa hiyo hakuna kiingilio, ni eneo la uwanja wa wazi kwenda kutembelea vile vivutio, makaburi ya mashujaa, watu wote wanakaribishwa. Sana sana tunasisitiza zaidi wakazi wa mkoa wa Lindi na Mtwara na wa Kusini waje, kwa sababu ni tamasha lao na wao wafanyike wenyeji wa kukaribisha wageni. Lakini kwa nini tuende pale? Historia ina rekodi kwamba vita ya Majimaji ni miongoni mwa jitihada za awali zilizofanywa na Matumbi na baadaye kuungwa mkono na makabila mengine, maana mwanzilishi ni Matumbi na kuungwa mkono na makabila mengine akiwemo Kinjeketile Ngwale ambaye kimsingi hakuwa Matumbi, lakini alikuwa kama prophet kwa maeneo yale. Kwa hiyo hebu fikiria miaka ile ambayo mzungu angeweza kuonekana kama Mungu sio namna gani, lakini unapata kuna kikundi cha watu wana ujasiri wa kupinga kunyanyaswa na kukandamizwa na wanaamua kupambana naye. Kwa hiyo inaingia kwenye rekodi kuwa ni resistance za awali na kubwa zilizohusisha jamii nyingi na mikoa mingi, kwa sababu imepigana kuanzia Lindi, mikoa karibu mitano mpaka unakwenda kule Songea. Kwa hiyo watu waje pia washerehekee historia yao. Ukombozi wa bara hili la Afrika misingi yake ilijengwa kwenye vita ya Majimaji, making us heroes, na lazima tuwe na hiyo pride ya kwamba tumeiheshimisha Afrika.
Wow. Karibu kwa kumalizia.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wanatutazama. Natambua kwamba kama hujui historia yako basi wewe ni kama mfu. Kwa hiyo watembelee maeneo hayo ya kihistoria, lakini pia waje kwenye tamasha hilo la kumbukizi ya vita Majimaji ambayo litafanyika Nandete. Kwa sababu pia tukumbuke kwamba mwaka huu ni mwaka wa wachaguzi. Kwa hiyo kauli mbiu ya tamasha hili pia inaendana na kwamba angalia, tumia muda wako kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa.
Wow. Tarehe 17 mpaka tarehe 20. Tarehe 17 itakuwa siku ya Jumanne, 18 itakuwa Jumatano, 19 itakuwa Alhamis, 20 itakuwa ni Ijumaa.
Ndio kilele.
Yes, kilele.
Kila siku na tukio lake.
Kila siku ina tukio lake na kila siku ina mgeni wake rasmi, lakini mgeni overall wa kilele ni Dr. Abbas.
Okay,
Na labda kwa sekunde moja hapa nizungumzie katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa hiyo ni mwenye sekta kabisa. Kwa sekunde moja niwasilishe salamu za mkuu wa wilaya ya Kilwa. Alisema ukiwa pale tafadhali, kwa kuwa ni mwakilishi wangu, peleka salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba yeye na wanakilwa wanashukuru sana. Kwanza tumepata GN mwaka huu hizo, lakini pia barabara inayokwenda eneo hilo la maadhimisho imepandishwa hadhi sasa na itakuwa inasimamiwa na TANROADS. Sasa ukichanganya na mengine yote ambayo mama anayafanya by sector, mkuu wa wilaya amekuwa gratified na kwa sababu kituo chake ni kipya.
Angalia kamera hiyo, Mheshimiwa Rais akuone vizuri.
Ni kweli kabisa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe ni kipenzi cha Watanzania wote, lakini wanakilwa wanaamini wamezidi wengine. Mkuu wa wilaya ya Kilwa Comrade Mohamed Nyundo amefurahi sana, umempa kituo ambacho wakati anakwenda umefungua milango ya mambo mengi ambayo yanafanya huduma zake katika wilaya ile kuwa nyepesi sana. Umepandisha hadhi barabara zake muhimu zinazokatisha katikati ya wilaya na kuunga na wilaya zingine za mkoa.
Wa Pwani, lakini vile vile umempatia vituo vya afya, umehimiza uchumi wa bluu, unajenga bandari ya uvuvi kubwa sana, umeruhusu wawekezaji waende Kilwa waione na wawekeze. Kwa yote hayo, Comrade Mohamed Nyundo anadhani ametengenezwa mazingira yaliyo mepesi katika kutekeleza kazi, kutekeleza ilani na kumsaidia rais kuleta maendeleo kwa watu wa Kilwa.
Shukran sana. Uwakilishi wa salamu za Mheshimiwa DC ambao umewakilishwa hapa vyema na wageni wetu ambao tumekuwa nao hapa Central kwenda kwa Mheshimiwa Rais, na mimi zitakuwa zimefika vya kutosha kabisa. Lakini Kilwa, karibuni sana kwenye tamasha hili la kuendelea kujua utamaduni wa vita ya Majimaji, na hii itakuwa ni kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 ndio kilele. Msikose kwenda kutembelea Kilwa, na sisi tukipata wasaa itabidi tuende
Kabisa.
Mnakaribishwa sana. Nyinyi ni partners katika hili.
Asante sana.
Karibuni sana.
Chakula cha kihabari kinafuata, rada inafuata. Hii ni Central Clouds TV, usiondoke kwa sababu 3 kamili tutaweka kuweka nukta, na Haris Kapiga huyu hapa tayari kutupitisha kwenye chakula.